Mtazamaji na msikilizaji wa Kijumbe TV na Kili FM TV, leo tupo na Miriam Charles ama Miriam Charles akiwa na ushashambe wake siku ya leo, ana jambo ambalo limemsibu na tunataka tumsikilize tuweze kujua jambo gani ambalo limemsibu hapa siku ya leo ambapo tupo naye aweze kutueleza. Naam, karibu sana Miriam Charles, jitambulishe kwa mara nyingine tena.
Mimi Mariam Charles nimekuja hapa kwa ajili ya matatizo yangu ya kiafya kuanzia mwaka 95 hadi sasa hivi.
Miriam Charles, unatokea wapi?
Nimetokea Kilimanjaro, sehemu nani, kitongoji cha Kirua Vunjo, wilayani Mabungo pale.
Okay, wilayani Mabungo. Wewe unaishi wapi na unaishi na nani?
Mimi naishi hapa kwa nani Mabungo, niko na wazazi wangu mmoja ambaye ni mama, baba alishafariki. Ndio.
Okay, safari yako, maisha yako, hali yako ulionayo ilikutokea lini na una muda gani mpaka sasa hivi?
Mimi nilianza nilikuwa natembea, nilipofika tu kwa kutembea nilitembea kama kawaida nilivyozaliwa, ila nilikuwa wakati nimezaliwa nilikuwa nimepasuka kidogo kwenye kifua nilivyohadisiwa. Sasa wakaniambia madaktari kama itafika sehemu nitakuwa mlemavu. Na kweli nilipofika sehemu fulani hivi nikawa natembea kwa kuburuza miguu yangu bila wazazi kujua. Nikawa nimechukua muda mrefu sana mpaka miaka 9 ambapo ndo niko darasa la 4. Ndo siku ambayo nilishindwa kwenda shuleni kabisa na kwenda kufanyiwa upasuaji KCMC kule.
Baada ya kufanya upasuaji.
Ndio nilipofanyiwa upasuaji sasa nikawa ule operation wakasema kwamba bado ni mtoto mdogo, akaikae kidogo. Baada ya upasuaji wakasema ni mtoto mdogo sana, mwache kwanza tumuuguze hichi kidonda mpaka kuikua kidogo, tutakuja kumfanyia upasuaji mwingine tena.
Wakati huo ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 9 ndio wakasema ni bado mdogo mpaka afike miaka kwenye 20 kwenye utu uzima ndio tutakuwa tunamfanyia.
Ndio.
Ndio.
Na tangu imekutokea hali hii, ndugu zenu wako wapi au watu ambao uko nao karibu ni wakina nani?
Mimi kwa kweli tumezaliwa watoto wawili, wote ni wa kike, mmoja alishaolewa na mimi peke yangu hapo nyumbani. Kwa hiyo baba akawa amekufa 2001 kabla hapo. Ila nilitokea katika magumu wakati nilikuwa naishi na wazazi wangu wote wawili. Nilikuwa wakati mwingine mama ndo alikuwa ananipenda kweli na alinipeleka shule jitahidi mpaka nikapata mfadhili akanipeleka shule. Baba akawa akininyanyasa tu mara kwa mara. Sasa wakati natembea pale nyumbani mara kwa mara niko na baba. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni siku ya Jumapili.
Unaweza ukasema
Ilikuwa ni siku ya Jumapili.
simu utachukua wakati mwingine.